Kwa upande wa riwaya yetu ya kawaida hakuna mim jamu wala hakuna naqlu wala hakuna taklil, lakini tukaingia riwaya ya Warshi pamoja na Qalun zilikuweko mim jamu, yani nakusudia kwamba riwaya ya Warshi an Nafi ilikuweko mim jamu moja ambayo inayovutwa zaidi ya haraka mbili, lakini kwa Warshi kwa mujibu wa wajhu ile ambayo aliyoelezea Abu Thana, kulikuwa kuna mim jamu nyingi, ingawa moja ilivutwa zaidi ya haraka mbili.
Tayeb.
Tukiangalia hapa tofauti, kulikuwa kuna tofauti mbili. Kulikuwa kuna tofauti za usul kwamba na kulikuwa kuna tofauti ya farshi, kulikuwa kuna farshi moja. Na kwa nini tukasema usul? Itategemea na riwaya ambayo tutakayopimia, lakini mara nyingi tunaangalia riwaya yetu ya kawaida Hafsa na Asim pamoja na Warshi, Hafsa na Asim pamoja na Qalun.
Tayeb.
Kwa hiyo tukapimia Hafsa na Asim pamoja na Qalun kwa mujibu wa riwaya Qalun na riwaya yetu ya kawaida, hapo kutakuwa kuna mabadiliko saba.
Tayeb.
Kutakuwa kuna mabadiliko saba.
Saba.
Lakini tukapimia riwaya ya Qalun na riwaya ya Warshi, hapo kutakuwa kuna vitu vitakuwa vimepunguka kidogo, kwa sababu mim jamu ile mimu sukun mbele yake kuna hamza. Pia Qalun anavuta wastan wa haraka nne, Warshi wastan wa haraka wa sita, kwa mujibu tunavyoenda.
Tayeb.
Kwa hiyo kuna vitu vitapunguka.
Tayeb.
Na tunaposema usul ni zile hukmu za ujumla ambazo zinazoendana na riwaya husika, kwamba tukikuta mim jamu mbele yake kuna hamza kwa riwaya Warshi an Nafi', kwa hii atariqi Shatibi au al-Azraq tutavuta wastan wa haraka sita.
Tayeb.
Kwa hiyo msahafu mzima tutachukua hiyo kanuni, lakini tukasema farshi ni yale mabadiliko maalum, yani sio kwamba yana kanuni maalum, hapana. Mfano katika aya ya 32 asa rabbuna an yubaddilana, kwa riwaya yetu ya kawaida, kwa riwaya yetu ya kawaida yani ya Warshi pamoja na Qalun an yubaddilana, lakini kwa riwaya yetu ya kawaida ya Hafsi an yubdilana, ina maana hili neno kuna tofauti hapo ya usomaji wa Qur'an tukufu, lakini hili neno sio kwamba kila neno an yubdilana tutasoma hivyo, haiji hiyo kanuni hiyo.
Tayeb.
Ina maana ndio maana tunasema farshi kimukhtasar. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu hicho, na tukisoma riwaya yetu ya kawaida hakuna riwaya yetu ya kawaida tariqi Shatibi, lazima hizi mudud munfasil na muttasil tuvute wastan wa haraka nne au tano.
Tayeb. Tayeb.
Lakini tukasoma riwaya ya Qalun nayo ndo vile vile nne au tano kwa mujibu wa alwajhu tuliopita hapo. Lakini pia mim jamu mbele ya hamza tutavuta haraka nne, lakini Warshi munfasil muttasil haraka sita, lakini kuna nyingine ambazo tutakazovuta haraka sita kama mim jamu mbele yake kuna hamza tutafata munfasil na muttasil, lakini pia madu badal itategemea, je, tutafata munfasil na muttasil au tutavuta madda badal haraka sita au haraka nne, itategemea na hili ilivyo. Lakini pia kulikuwa kuna masala ya ra, kulikuwa kwa riwaya yetu ya kawaida kuna ra nzito, lakini kwa Warshi ra nyepesi, lakini kwa Qalun pia ni ra nzito. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabadiliko hayo. Ikawa hatukusema asa rabbuna an yubaddilana kwa riwaya ya Warshi, tukasema an yubdilana, manake hapo tumetoka katika riwaya, ina maana hiyo inakuwa sio riwaya ya Warshi, hiyo itakuwa ni riwaya nyingine.
Tayeb.
Lakini ikawa hatukusoma mim jamu kwa riwaya ya Qalun, tukasoma kama kawaida bila mim jamu, hiyo itakuwa ni riwaya ya Qalun vile vile, lakini wajhu nyingine. Kwa hiyo inategemea na msomaji anaposoma na kuchunga zile kanuni zake kwa mujibu wa hali ilivyo. Lakini kiujumla kwamba tuna kiujumla ni hivyo, lakini kiujumla katika nukta nyingine ya usomaji wa Qur'an tukufu katika hiyo aya ya kwanza falamma falamma ni tofauti ukasema falamma falamma, tunakusudia hiyo lam. Kuna kitu kinaitwa ikhtilasi. Falam Falamma na falamma ni vitu tofauti. Kwa hiyo hii herufi ya lam kwanza isikike vizuri kama lam, ikamilike hiyo fatha yake, isije ikasomeka kwa ikhtilas. Ikhtilas kivipi? Kwamba hiyo fatha yake ikawa haitimii. Falamma, hilo ni kosa katika hiyo lam. Falamma ina maana hiyo lam ike vizuri na isikike kwamba hii lam khalis na lam imebeba shakli ya fatha, sio tukasoma falamma falam, hilo itakuwa ni kosa. Lakini pia katika aya ya 36, afwan, 33 tunakumbushana kadhalika aladhab wala adhabu, yani inayokusudia hiyo ni herufi ya lam kupata fatha yake vile vile vizuri, isije ikaja au isije ikasomeka kwa sukun wal adhabu, wal adhabu, ile itakuwa ni kosa. Wala adhabu ina maana hizo shakli au hiyo fatha ikamilike vizuri katika hiyo herufi ya lam. Wallahu aalam.
Shukran.